Yote anayetokea kaskazini mwa Tanzania, lift up your hand.
Whoever is coming from the north of Tanzania, inua mikono yako.
Unatokea kaskazini, malaika wa Bwana ananiambia hatoiacha kaskazini bila familia yako kufunguliwa.
You're coming from the north. Angel of the Lord is saying, He will not leave the north until your family is delivered.
Sitoki kule. Endo nini? Endo, kuna there's a place Endo.
Kuna mahali panaitwa Endo.
Arusha, Endo. Endo ka.
Papa, there is a place called Eldoret that is in Kenya.
Eldoret.
Yes. And in that place ni eneo ambalo Rift Valley ilipita pale.
Mahali hapo bonde la ufa lilipita.
Sasa mimi nilichokiona,
Yes.
Sasa what I saw,
I'm seeing a flat land,
ninaona ardhi ambayo ni tambalale,
a very wide open land.
ambayo iko kubwa sana, iko wazi.
I'm seeing like fragments,
Yes.
Ninaona kama
the big fragments.
Stones.
fragments.
I'm seeing a flat. Malaika aliposema hatutoki kule kaskazini, nimeona eneo refu pana.
As the angel said, we are not coming out of the north. I've seen a wide place.
I'm seeing fragments,
Ninaona kokoto kokoto.
mawe kokoto, lakini kokoto hizi sio vile vidogo
But they're not the smaller ones. Pieces of stones.
yani kama hivi
Bigger like this size.
na makubwa zaidi.
And bigger ones.
Very big wide, wide place,
Mahali pawazi pakubwa sana.
ni kama tambarare.
It is like a wide place.
Alafu mbele kuna mlima unaanza kutokea kwenye kokoto.
And up front there's a hill coming out of the fragments.
Si mnanielewa? Si mnanielewa?
Yes.
Alafu in that mountains there is an altar.
Katika kilima hicho kunayo madhabahu
This place is old nini?
Eldoret.
In Arusha, kaskazini.
iliyoko Arusha, the north,
Yes, Baba, kuna sehemu ambapo Wamasai wapo panaitwa Kisongo.
Wanaita
Hiyo sehemu upande wake kama baba unavyosema kwamba upande wake mwingi ni kama ina tambarare, lakini kuna milima ya kokoto.
milima ya kokoto.
Ehe.
hills of concrete.
Now there's an altar ambayo imefunga treasures, stars on that mountain.
Sasa iko madhabahu ambayo imefunga hazina katika mlima huo.
Kwa sababu papa, hiyo sehemu shule yetu ilikuwa
Wewe hapo ndio shule ilikuwa pembeni.
yani ambaye nilisoma mimi.
Come here, come here, come here.
Njoo hapa wewe,
Hear me.
Yes.
nisikilize.
There's an altar in that mountain.
Kuna madhabahu katika mlima huo.
When I look at this altar, I am seeing this is 1, 2, 3, 4, like 5 people.
Nikiitizama madhabahu hii, ninaona hii ni kama watu watano.
I'm seeing 1, 2, 3 spirits, people.
Watu.
Mimi naona roho, kwa hata hao ni roho sawa.
I'm seeing spirits.
Yes.
I saw 5 people holding whatever they hold.
Nimeona watu watano wamekishika chochote walichokishika,
But I'm seeing one of them holding a spear.
lakini mmoja wao ameshika upinde.
One of them holding a spear.
Mmoja wapo ameshika upinde na
And one, I saw something like kibuyu. I saw what along, but at the front it turned.
kirefu, lakini mbele kama kimegeuka, kimepinda.
Kimi.
Kimepinda hicho kibuyu.
Yes.
And I saw one holding a spear.
Na nikaona mmoja ameshika upinde, na nikaona watu wengine wanatembea, wanaupanda huo mlima, wakiupanda huo mlima wa kokoto.
And I saw other people. They are walking, climbing the mountain, climbing that mountain of fragments. Upon the mountain, they did a sacrifice.
Juu ya huo mlima walifanya tambiko.
I'm seeing sheep,
Ninaona kondoo, ninawaona kondoo
sheep, kondoo, being sacrificed upon the mountain.
wametolewa kafara katika juu ya mlima huo.
And I saw the spirit that is came to suck that blood.
Na nikaona roho ambayo ilikuja kuinyonya ile damu, na roho hiyo ikapewa mamlaka
And that spirit was given mandate to take over every star that is rising. I am talking about your father.
kutawala kila nyota inayoinuka. Bado ninamwongelea baba yako,
Yeah. Prophesy Papa, go deeper Papa.
I am talking about your father.
ninamwongelea baba yako.
Si unanielewa sana?
Do you understand?
Yes.
And the Lord says, the angel of the Lord cannot come from north
Na Bwana akasema malaika wa Bwana hawezi kutoka huko magharibi
without breaking that covenant with a spear.
bila kuvunja hilo agano.
With a, that yule mganga aliyefanya hilo tambiko alikuwa ni Masai.
The witch doctor who did that was a Maasai.
Alikuwa nani?
Alikuwa ni Masai.
Ni Masai.
He was Maasai.
Ninaona amebeba mkuki.
I'm seeing him holding a spear, and I'm seeing a servant holding a kibuyu.
Namuona kijakazi cha mganga amebeba kibuyu. Si unanielewa?
Do you understand?
Alafu naona watu watano wanaupandia mlima.
And then I'm seeing five people that are climbing the mountains,
Wakachinja kondoo
slaying sheep on top of the mountain.
juu ya mlima. Nikaona roho ikaja kwenye familia.
And I've seen a spirit coming to the family.
It was the sacrifice of goddess of the family.
Lilikuwa ni tambiko la miungu ya familia.
Yes, Papa, kuna yani ni naweza nikasema ni kama ni kakake ni na babu ni mganga.
He was a witch doctor.
Wewe umeniambia earthquake.
Wewe umeniambia tetemeko la ardhi.
Ni mganga.
He was a witch doctor.
Sasa mimi sijui alimtafuta ndugu yake kupata jeshi, mimi sijui.
So now, I do not know that.
Sijui, I don't know.
Mimi sijui.
But what I'm seeing, I'm seeing your father walking, heading to the mountain.
Lakini ninachokiona, ninamuona baba yako akitembea akielekea kwenye huo mlima, na ninamuona mtu mwingine ameshika upinde,
I'm seeing another man holding a spear. And I'm seeing another servant of this man of the spear holding that whatever we call a kibuyu.
na ninamuona mtu mwingine wa huyu na ameshika hicho kibuyu na wakitembea.
And they are walking. And I am seeing another two people.
Alafu ninaona watu wengine wawili, nikiwatizama
When I look at this, they seem like the friends of one you call your father.
Yes.
wanaonekana ni kama wa yule unayemwita baba, wakielekea katika mlima, na nikaona wale kondoo,
They are heading the mountain. And I saw the sheep akachinjwa juu ya ule mlima.
the sheep was slain on
Yes.
And the demon come to soak.
top of that hill, na pepo likaja, na roho hiyo
And that spirit, it monitors stars of
Kweli papa.
inafuatilia nyota za familia
your family. That
Yes, Papa.
yako.
spirit, it
Yes.
Roho hiyo inafuatilia baraka za familia yako.
monitors the blessings of your family. I can tell you this.
Prophesy, Papa.
Naweza kuambia hivi?
I can tell you this.
Yes, Papa.
Ninaweza kukwambia hivi.
That covenant
Yes.
Hilo agano
has been disturbed for, it's not such strong for now.
sio imara sana kwa sasa.
Because that spirit,
Yes.
Kwa kuwa roho hiyo rohoni nikiitizama,
in the spirit when I look at it, the spirit now is under pressure.
hiyo roho sasa hivi iko chini ya pressure.
Because the spirit has come to realize
Kwa kuwa imekuja
Yes.
the one that allowed the spirit to come in a family
kugundua yule aliyeruhusu hiyo
Yes.
now is trying to be against it.
roho ije, sasa anataka kuwa
Yes, yes, Papa.
And in the spirit,
kinyume nayo. Na rohoni
Yes.
I'm seeing that this spirit
Yes.
ninaiona roho hii ikijaribu
trying to destroy
Yes.
kuharibu
what the spirit was given to God.
ile roho iliyopewa kuilinda.
That is where I saw
Yes, Papa.
Na ndo hapo nilipoona
an investment of your fathers
uwekezaji wa
Yes, Papa.
trying to be broken with the spirit that
baba zako ukijaribu
Yes, Papa.
was called from the mountains of fragments.
kuvunjwa na hiyo roho
Yes, Papa.
ambayo iliitwa kutoka kwenye mlima wa kokoto.
And the angel of the Lord says,
Na malaika wa Bwana akasema,
Yes, Papa.
pray, prophet of God,
Yes, yes.
omba nabii wa Bwana,
before I came from south, from north of Tanzania,
kabla sijatoka huko kaskazini kwa Tanzania,
Yes, Papa.
for there's an altar
kwa kuwa iko
Yes.
upon the mountains of fragments.
madhabahu juu ya mlima wa kokoto.
Yes, Papa. Yes, Papa, it is very true.
Sasa hivi hatuweki that geology.
Now we are not applying geology.
Yes, Papa, it is very true.
It is very true.
Very true. Very.
It is very true. Because yani nachokwambia kwamba hii roho mwanzo iliungana, iliona kama vile imepata push.
Because what I'm telling you, this spirit,
Yes.
Sasa hivi your family inajaribu kuligeuka.
but now your family is
Now the demon
Yes, Papa.
trying to go against.
is fighting.
Sasa pepo linapigana.
Yes, Papa.
But the Lord says,
Lakini Bwana asema,
Yes.
if I cannot bless the family,
kama siwezi kuibariki
Yes.
the devil cannot bless it.
familia, shetani hawezi kuibariki.
Yes.
Bwana asipoibariki nyumba, adui hatoibariki.
If the Lord doesn't bless,
Amen.
And from today the Lord anataka kuvunja lile agano la kondoo.
the enemy cannot bless. Na kuanzia leo, the Lord wants to break this sheep covenant.
Yes, Papa. Yes.
Why? There are people they share blood with spirits.
Kuna watu wanashare damu na roho.
Yeah, bada, bada. They are funny people. I am seeing one of this.
Watu wa ajabu.
I am seeing one of this. A demon is sucking blood and a man is sucking blood.
Pepo linanyonya damu, alafu mtu pia ananyonya
Yes.
It is the sharing of the covenant of
hiyo damu. Ni kushiriki hilo
Yes, yes.
a demon with the witch doctor.
agano
Yes, Papa.
na yule mganga
Yes.
Juu ya mlima sana.
on top of a mountain.
And when the Lord says,
Yes, Papa.
Lakini Bwana anasema,
huo mlima, madhabahu iliyoko juu ya huo mlima, malaika Bwana anateketeza hiyo madhabahu.
the hill and a throne, the angel of God is destroying that altar.
Amen.
Anateketeza hizo madhabahu.
He's destroying that altar.
Amen.
Anateketeza. Utamwelewa nabii wa Bwana hata kama hutaki kumwelewa.
You'll understand the prophet of God even if you don't want to.
Tutachimba,
We will dig.
tutafukua,
We shall dig out.
tutawapata.
And we shall find them.
The Lord says,
Bwana asema,
Yes, Papa.
anaenda kuzuia kila ambacho yule roho amezuia.
He is going to block what the Spirit has blocked.
Yes, Papa.
Whatever that so-called tunaita si ndugu yake ni nani si?
I don't know that relative.
Ni ndugu wa babu.
Eh? Ni ndugu wa babu.
A relative of your grandpa.
Ndugu wa babu.
Yaani alinunua uganga yeye mwenyewe. Alafu akawa kwa sababu hata papa hii kunywa damu.
Even this
Kunywa,
Yeah, they usually do that.
drinking of blood.
Anafanya hivyo.
Yani waga wana kabla mnyama wakishamchinja pale Kuna damu waga wanatoa.
Huwa anafanya hivyo. There's a blood they take
They drink, alafu nyingine wanaiacha, wanatengenezea supu
and they drink
Ile yani ikiwa damu ikiwa ya moto.
mbichi.
when it's still hot and flesh.
I saw a man killing a sheep.
Nimeona mtu akimchinja kondoo, alafu damu inatoka, alafu pepo linanyonya na
Blood coming out. A demon sucking blood and a man sucking blood.
Yes, Papa.
huyo mtu pia ananyonya.
If that's yeah. Wakati huo wewe huko huko unakimbizana na pepo za lecture.
You hear chasing the demons of a lecturer.
Hey, watu wanakunywa damu na pepo. They are celebrating in the spirit.
People are drinking blood with the demon. Wanasherehekea na roho.
Alafu utoke hapo ndo chukue cheti utafute kazi.
And then coming out of there, having your certificate and finding a job.
Mwana Mungu, watu washakunywa damu kwa ajili yako.
People already drink blood.
Wewe tukikupata damu unaweza ukaikimbia.
If we give you blood, you can even run away from it.
Watu wamekunywa damu na pepo.
But some have drunken it with the demon.
Mtu kabeba sadaka kaweka, yani ile ni kama Ibrahimu kula chakula na Mungu pamoja na malaika.
Someone holding a sacrifice. That is like Abraham dined with the angels and God.
Ibrahim, he cooked for angels.
Aliwapikia malaika Ibrahim.
Abraham akamwambia, na mje kwangu niwaandalie mwanandama mdogo.
And he said, come and I shall prepare a lamb.
Wakala pamoja. It was the covenant of sacrifice.
Lile lilikuwa ni agano la dhabihu.
There are demons and witch doctors, the agent of darkness.
Na yako mapepo na waganga, wakala wa giza, wanakunywa damu na roho.
They are eating, they are drinking blood with spirits. Will you defeat them?
Je, utawaangusha?
Lift up your hands.
Inua mikono yako.
Father, whatever they did,
Baba, chochote walichokifanya,
whatever the covenant
agano liwe lolote
that is against my life and my destiny,
ambalo liko kinyume na maisha yangu na hatima yangu,
any blood that is poured,
damu yoyote iliyomwagika, whether a chicken blood, whether a goat blood, whether a sheep blood, whether a cow blood, or blood of a human being that was poured to defeat me,
iwe damu ya kuku, iwe damu ya njiwa, iwe damu ya mbuzi, iwe damu ya kondoo, iwe damu ya ng'ombe, au damu ya mtu iliyomwagika ili kunishinda, kwa damu ya